Michezo na burudani, na mimi mbele yangu niko na jopo la mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Hapo unayemuona hapo yuko GB 64, lakini pia vile vile yuko Mnandi. Wamekutana bwana, ndugu yangu, mmekutana.
Siku zote wanaopika chungu kimoja, hata kama watazunguka wazunguka kule, lazima siku watakutana, maisha yataendelea. Sasa leo chungu kinapasuka.
Leo Vipi ndugu yangu?
Chungu kinapasuka.
Chungu lazima kibasti leo.
Chungu Eh bwana, tuanzie hapa bwana, kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club.
lazima kibasti.
Ziko taarifa nyingi lakini tuanzie hapa kuhusiana na gari la klabu ya soka ya Simba Sports Club. Jerut amepiga picha lakini pia vile vile amewaambia wana Simba gari ndo hili hapo liko njiani linakuja.
Sisi hatutaki stori za gari za hizi. Sisi tunahitaji timu iliyokuwa bora uwanjani. Tunahitaji viongozi waliokuwa bora kwenye kuongoza timu yetu. Hao ndio tunawahitaji. Swala la gari, swala si la uwanja, saizi hatuhitaji. Azamu saizi wana kila kitu, lakini ukiwaambia kwenye mafanikio wanazungumza, manake bado hawajaanza kufanya vizuri kwenye pichi. Pichi ndio inakushawishi kila kitu. Hivyo vyote ni vitu vya ziada. Sisi tunaita viungo vya pilau hivi. Hivyo ni viungo vya pilau. Tunahitaji wachezaji wenye ubora. Wenzetu sasa hivi mchezaji ukiona anamulikwa na Simba, kesho wameshapanda ndege wameenda kumchukua. Sasa hii inaonekana kwamba sisi tumeshakuwa scout, wenzetu kwenda kufanya maamuzi. Kwa hiyo sisi tumekuwa hatuna viongozi wa kufanya maamuzi sasa hivi. Sasa hivi tuna viongozi wa kutengeneza mazingira watu wakafanya maamuzi. Sasa tunahitaji viongozi waliokuwa sahihi. Kwa hiyo jambo kubwa tunalohitaji sasa hivi. Naona hapo kama watu tunasauliana sauliana hapa watu basi na nini, tunahitaji uchaguzi.
Unahitaji
uchaguzi, muda ushafika. Kidile mwali kifika. Mzalamo Kalonga. Sasa kama kidile mwali kimefika, mbona tuone mtama kubambikwa? Maana shughuli si bado. Mtama ukibambikwa maana shughuli wiki ijayo. Mtama hujabambikwa. Tunahitaji saizi ipigwe mbiu kwamba uchaguzi tarehe fulani. Ndio tunachokitaka sisi sasa hizi, kwa sababu uongozi wameshamaliza muda wao. Wako kimya mpaka sasa hizi watutangazii kwamba uchaguzi ni mwezi gani. Wakati taarifa tunayojua sisi uchaguzi ni tarehe 29 mwezi wa kwanza. Lazima ufanyike. Lakini mpaka sasa kuko kimya, hatuna taarifa yoyote kama umesogezwa mbele ama la. Tupewe taarifa ya uchaguzi.
Simba akili yao yuko kwenye michuano ya kimataifa.
Michuano ya kimataifa ipo, lakini utaratibu lazima ufuate. Michuano ya kimataifa haiwezi kusababisha sisi tusifanye shughuli zetu za klabu yetu. Kwani sisi tumefanya mkutano, tuna mechi?
Ngoja Mnandi nimkumbushe, kama kigezo ni timu ya taifa ndio unazungumzia swala hili. Sawa, mashindano ya kimataifa. Unakumbuka ulitishwa mkutano, kesho tunacheza mechi?
Eh.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Tumeitisha mkutano tarehe 30 na tarehe 30 hiyo hiyo tunacheza mechi. Au umesahau? Au ilikuwa mechi ya ndondoka hapo ile? Si ilikuwa mechi ya kimataifa? Tunachohitaji uchaguzi. Tunachojua sisi uchaguzi ni mwaka huu. Hiyo habari ya kutuambia uchaguzi 2027 hatujui. Sisi tunajua uchaguzi ni 2026 na tarehe 5. Nyinyi mbona waandishi wa habari hamuulizi tarehe 5? Tarehe 5 kwani kulikuwa na nini tarehe 5 mwezi wa kwanza? Wewe unajua tuliambiwa nini kwenye mkutano?
Mwekezaji, kiongozi kwa upande wa mashabiki alizungumza Murtaza Mangungu.
Alisemaje?
Kadi za wanachama zitakuwa ziko tayari.
Sasa nyinyi mbona kila siku mnakuja kutuhoji hamtuulizi mpaka tuwakumbushe? Ina maana na nyinyi mnatumika waandishi wa habari. Tarehe 5 mwezi wa kwanza alisema iwe taratibu zimekamilika hazijakamilika, lakini kadi za wanachama zitafanya nini? Zitatolewa. Sasa hili mbona mlizungumza au Mnandi na wewe mwanangu umekula rushwa?
Sijala rushwa, ndio naelekea huko.
Kwa sababu una kadi, si hatuna kadi.
Naelekea huko huko, sijala rushwa.
Chapa kazi.
Nipo kwenye ukumbi nilikuwepo, na katika mtu ambaye kamtaja mule, kammulika kidole, mimi ni mmoja wapo, mmoja hajanitaja jina. Sababu kuna mtu kauliza swali lakini kamwambiaje, wewe kama una bifu na mimi tukutane kwenye uchaguzi. Kiongozi bora, kiongozi mweledi hawezi kumjibu mwanachama wake vile kwenye mkutano. Jibu kile alichokiuliza, kiko sahihi ama hakiko sahihi, lakini usiende kusema kama una shida mimi tukutane kwenye uchaguzi. Sasa wewe unapozungumzia swala la kadi katuambia tarehe 5. Tarehe 5 ya mwezi wa kwanza, mwezi wa kwanza wa mwaka gani? 2028 au na 30? Kwa sababu tarehe 5 ishapita, leo tuko kwenye tarehe 14. Siku ngapi zishapita? Kama kuna emergency wangesema bwana kuna emergency imesababisha hizo kadi mpaka sasa hivi mfumo umezingua, hazianza kutoka. Atoe taarifa, sio nakaa kimya. Watu wanataka kadi kujiunga na Simba yao, sio kama mashabiki hao wanajiunga kwenye mashabiki, hawaendi kwenye mkutano. Mashabiki wote ambao matawi yamefunguliwa mikoani kote, hakuna shabiki yoyote aliingia kwenye ukumbi pale. Ulimuona pale? Eti ulimuona pale ukumbini kwenye mkutano wa tarehe 30?
Alisema ni wanachama.
Kwa wale mashabiki manake hawana haki ya kuingia kwenye mkutano. Si ndio katiba inavyosema, mshabiki yeye atatambulika kikatiba, lakini haingii kwenye mkutano. Kwa hiyo wanasajili mashabiki tu, lakini hawataki wanachama, kwa sababu tukishakuwa wengi tutaenda kujaji mafanikio na maendeleo ya klabu yetu. Tuliokuwa wachache hata 1000 tu kufika pale mkutano kwa uwalisha juu kwa juu kama mkoloni. Je, wote wale wanaofunguliwa matawi mikoa mizima yote wangekuwepo pale ingekuwaje? Kwa hiyo naamini binafsi hizo kadi zitoke, kwa sababu katangaza mwenyewe tarehe 5 imeshapita, toa kadi. Umeshindwa kutoa kadi, kaa pembeni.
Sio unaenda kutusajilia kina Mwangosi sasa hizi kutufunika funika. Kaa pembeni kama mmeshindwa kutoa kadi. Na kama mmeshindwa kuitisha mkutano, mapema kaeni pembeni. Sisi tuchague watu wakae pale waitishe mkutano. Sawa? Kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi. Kwa hiyo mkiondoka nyinyi, watu watakaimu nafasi kwa muda huu, wataenda kutuitishia uchaguzi na viongozi waliokuwa sahihi watakuja kuchukua fomu na sisi tutawaangalia, je, hawa wanatosha kuwa Simba? Sio na CV zako, si mimi nimesoma Ulaya. Si nimesoma Masaki Oysterbay, upati uongozi Simba. Tunamhitaji mtu mwenye mapenzi na klabu ya Simba ndio akaiongoze Simba. Hicho ndio tunachokihitaji sasa hivi. Kabla hatujasimama kuongea chochote kuelekea kwenye michezo yetu, tunataka kauli kutoka kwao, ile ya kadi tarehe 5 na tarehe ya uchaguzi. Hivyo vitu tunataka kuvisikia sasa hivi kabla ya mchezo tarehe 23 Zidi Express de Tunis kule away.
kabla ya mchezo,
Kauli tunaitaka kwa viongozi wetu sasa hivi. Uchaguzi ni tarehe ngapi ya mwezi wa ngapi? Tunataka kujua sasa hivi. Jambo la pili, tujue zile kadi alizotangaza Murtaza Mangungu kuanzia tarehe 5 ya mwezi wa kwanza zitatolewa kwa wanachama ambaye bado hawajajisajili. Tunataka kauli hizo mbili kabla ya kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 23.
Nandi, ile la tarehe 5 kadi mpaka sasa hazijatoka. Ikifika mpaka tarehe 29 tarehe ya mkutano haijatoka. Nyie kama mashabiki wa Simba mtachukua maamuzi gani?
Tutajua hapo hapo, si umeelewa eh? Tutajua hapo hapo. Hata mtoto wako nyumbani unapomwahidi leo kuna pilau, si umeelewa eh? Akaliandaa tumbo lake kwa ajili ya pilau, alafu hujapika pilau, wewe unapofikiria mtoto utamwekea miogo wale. Kwa hiyo sisi tunachohitaji kabla tarehe 29 mechi ya marudiano na Esperance de Tunis, najua ni mechi ambayo itahitaji mashabiki. Tunahitaji tamko la kuhusu kadi, tunahitaji tamko la uchaguzi litoke, tujue uchaguzi wetu lini, ili tujipange.
ili tujipange sisi,
Tunataka wanasimba wenye hasira ndio wanatakiwa waende uwanja wa Taifa kwenda kuisupport timu na Esperance de Tunis pale, sio tunaingiza ingiza tu watu wasiokuwa na uelewa. Hii timu sio timu ya watu maskini. Sasa hivi mpaka sasa hivi wenzetu wanasajili, tunaona tumemhitaji Allan Okello tumemkosa, wenzetu wa upande wa pili wamepita naye. Ina maana kama tatizo ni hela, kama umesajili wanachama 100,000 una bilioni ngapi? Unashindwa kumsajili Allan Okello milioni 250, milioni 300 mpaka 400. Ina maana shida wanaitaka wao. Kwa nini hamtaki wanachama wapya? Tunachohitaji ni kadi za wanachama zitoke. Tumechoka kusumbuliwa huko mitaani na mashabiki ambao tayari tumewahamasisha wamekata kadi za mashabiki, lakini mwisho wa siku kadi za wanachama mpaka leo hawatoi, kwa sababu waliweka utaratibu ili upate kadi ya wanachama uwe na kadi ya nini, ya mashabiki, na tayari watu tumeshawafanya nini, tumeshawaambia, na ili zoezi limesitishwa, limesitisha mpaka limesababisha CRDB na NMB sasa hivi hawapati watu. Kwa sababu gani? Watu wamechoka, wameambiwa wakate kadi za mashabiki, watasajiliwa kuwa wanachama, mpaka sasa hivi hola. Kwa hiyo watu wana kadi zao za mashabiki, wanahitaji kuwa wanachama ili zoezi liendelee na liwe endelevu, na CRDB na NMB wapate marriage yao. Wanatakiwa Simba wafungulie kadi, kwa sababu kadi kwanza zina umuhimu kwao. Ukipata wanachama milioni 1 tayari una bilioni 35. Tungeanza kupiga kupigana kelele hapa kuhusu basi la milioni 6, bilioni 2, si bilioni ngapi, au kutengeneza uwanja wa milioni 10, bilioni 10 pale. KMC wana uwanja. Cha ajabu mpaka wale Fufuni tuliocheza nao wana uwanja bora. Pemba, Simba Sports Club timu kubwa ina mashabiki milioni 2, bilioni 2 na ni milioni 20 inashindwa kupata uwanja. Hivi inawezekana vipi? Kwa hiyo wao wanatakiwa watoe tamko kabla tarehe 29, watoe tamko rasmi kuhusu swala la kadi. Walituambia tarehe 5, hakuna kiongozi wote mpaka sasa hivi alipita. Hata kaka yangu Saleh Jembe amelizungumzia hili. Viongozi wa Simba wanatakiwa watoke hadharani waseme, kama ulimwahidi mtu kitu hujampa, unatakiwa umpe, wasiwe sasa kama viongozi wa kisiasa. Leo anakuahidi kiatu, akuulizi namba, akuulizi unataka kiatu cha aina gani.
kesho
Akija mwaka unaofuata anakuuliza kiatu cha rangi gani. Akija mwaka unaofuata anakuuliza unataka buti au unataka raba au sandals. Akija mwaka unaofuata hakuna kitu, anataka tena kuomba kula, ndio anafanya nini? Ndio anakuletea hicho kiatu. Sasa sisi hayo mambo hatuyataki. Sisi tunachotaka tuambie hizi kadi zinatoka lini tena. Washatuambia tarehe 5 hola. Washatuambia, wametuahidi mambo mengi kama Jayrutty alivyofanya. Jayrutty yeye aliahidi basi tayari basi ile pale tushayaona mabasi yote mawili. Basi la nini? La kuuzia jezi na basi la nini? Zinapigwa stika South Africa. Na wao watoto watuambie, kwa sababu Jayrutty amesikia watu wanaongea kuhusu ahadi zake kwamba ahadi hazijatimia, katoka amefanya nini? Amejibu. Sasa na wao mwenyekiti wetu anatakiwa atujibu wanachama, sio magoli yeye mwenyekiti anatakiwa atoke atuambie hii tarehe 5 aliotuambia ya inyeshe mvua inyeshe jua kwamba kadi zitatoka ziko wapi?
Murtaza Mangungu atoke hadharani
atuambie kwamba hii tarehe 5 imeenda wapi, ya mwezi gani? Lakini ya mwezi wa kwanza tarehe 5 ishapita, leo tarehe 14 leo kuna siku 9 mbele. Sasa bado sisi tunampa mpaka tarehe 29 atuambie hizi kadi zinatoka tena lini?
Kikao lini bwana?
Kikao cha
Si huwa Simba huwa wanafanyaga kikao kila muda. Kuna kikao hapa kinabidi kifanyike. Uchaguzi mkuu wa Simba.
Uchaguzi mkuu wa Simba si ndio wamefunga funga, ndio ule uchaguzi ulioisha kikoloni kama alivyosema mdogo wangu hapa. Tunahitaji uchaguzi mkutano unaotakiwa sasa hivi ni mkutano kuelekea kwenye uchaguzi. Tunahitaji uchaguzi.
Hatutaki mkutano mwingine zaidi.
Hatutaki mkutano, sisi tunataka uchaguzi, tunataka kadi na tunataka uchaguzi. Tupate wanachama wapya wenye vision mpya, wenye mission mpya. Sio unang'ang'ania tu nani wanachama ambao tayari umri wao ushaenda. Hata serikalini urais huwezi ukagombania umri ukishapita sehemu fulani. Sio, umeelewa? Na wanachama nao wanatakiwa wapatikane wanachama wenye umri mdogo waje kutoa new vision. Sijui umeelewa? Ndio tunachokihitaji sisi. Mimi yangu hayo tu.
Umegongelea msumari hapo leo. Tunaonekana tunachukiza sana hii.
Umeelewa?
Hata wewe.
Tunachukia kwa sababu Simba yetu tunaiona imepotea, hata wewe.
Wewe uchukii.
Wewe uchukue, wewe idara ya habari iguswe sasa hivi. Si mtaandamana nyie kama bodaboda, na wajua waandishi wa habari hamna tofauti na bodaboda nyie. Kamguse bodaboda barabarani pale afu uone shughuli yake.
Mwagusa bodaboda wote nchi nzima.
Na wanachama wa Simba sasa hivi ndio tumerudi hivyo sasa hivi. Si umeelewa? Mashabiki na wanachama wa Simba tumerudi katika mtindo huo. Ile habari ya kutugawagawa ile, timu Mangungu, timu Mo, si timu nani, sasa hivi haipo. Sasa hivi ni Simba nguvu moja. Kwa hiyo slogan yetu ni Simba nguvu
moja.